Sala ya nguvu sana, ni sala kuu, ni njia ya ushindi na njia ya wokovu wetu. Naomba uachilie neema yako tupate kuelewa hivyo, ili sala hii tunapoitumia isiwe ni kawaida tu, bali ilete manufaa kwa maisha yetu. Kwa njia ya Kristo tunaomba na kuamini, amina. Kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, amina. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa majina ni Steve Mbugua Thoithi, mwenyeji wa hapa Cathedral, nampenda huyu Yesu. Na leo somo letu ni njia ya msalaba ni njia ya ushindi. Njia ya msalaba ni njia ya ushindi. Wakati wa Kwaresma, kama Wakatoliki tunafanya sala ya njia ya msalaba, lakini wakati mwingine tunafanya kama mechanical, ni kama tu kutimiza wajibu. Wakati mwingine ni kama drama, ni kama kuiga. Msalaba anapatiwa Yesu, anaanguka mara ya kwanza, lakini ni kama haikuwa na impact ndani yetu. Na ombi langu jioni ya leo ni kwamba fundisho hili fupi, baada ya fundisho tutakuwa nafasi ya maswali machache, litaachilia neema ya Mungu kwa upendo wa Mungu ya kunisaidia mimi na wewe tuone si njia ya kawaida. Hii ni njia ya wokovu wako na wokovu wangu. Hii ni sala ya nguvu sana, sala ambayo inaweza kuletea kufunguliwa, deliverance. Unaposoma Wakorintho wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 18 hadi 25. Wakorintho wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 18 hadi 25. Naomba Mkiri asomee mstari wa 18 na 19 kwanza.
Anasema, maana ujumbe kuhusu kifo cha Kristo msalabani ni jambo la kipumbavu kwa wale walio katika mkumbo wa kupotea, lakini kwetu sisi tulio katika njia ya wokovu, ujumbe huo ni nguvu ya Mungu. Maana Maandiko Matakatifu yasema, "Nitaiharibu hekima yao wenye hekima, na elimu ya wataalamu nitaitupilia mbali." Neno la Mungu.
Tumshukuru Mungu. Tunaambiwa ujumbe kuhusu msalaba ni upumbavu kwa watu wanaopotea, ni ujinga, haina maana yoyote. Lakini kwetu sisi ambao tuko kwenye safari ya wokovu ni nguvu ya Mungu, ni ishara ya nguvu sana, na tunataka jioni tuweze kuitafakari. Turuke mstari wa 22 kwa 2 hadi 25.
Wayahudi wanataka ishara na Wagiriki wanatafuta hekima, lakini sisi tunamhubiri Kristo aliyesulubiwa. Kwa Wayahudi jambo hili ni kikwazo, na kwa watu wa mataifa ni upumbavu. Lakini kwa wale walioitwa, Wayahudi kwa Wagiriki, Kristo ni nguvu ya Mungu na hekima ya Mungu. Maana kinachoonekana kuwa ni upumbavu wa Mungu kina busara kuliko hekima ya binadamu, na kinachoonekana kuwa ni udhaifu wa Mungu kina nguvu kuliko nguvu za binadamu.
Neno la Mungu. Kinachoonekana kuwa ni upumbavu wa Mungu. Mungu si mpumbavu, Mungu hana upumbavu, lakini wakati mwingine mimi na wewe huwa tunaona kama kuna mahali Mungu amekosea. Ndio maana Biblia inasema kinachoonekana kwa macho ya mwanadamu inaweza onekana kwamba Mungu mahali fulani amekosea. Ndio maana Biblia inasema kinachoonekana kwa macho ya mwanadamu kuwa ni upumbavu wa Mungu kina busara kuliko hekima yetu sote ikiwekwa pamoja, na kinachoonekana kuwa ni udhaifu wa Mungu kina nguvu kuliko nguvu zetu zikiwekwa pamoja. Ndio maana njia hii ya msalaba kwa watu wa dunia ni upumbavu, lakini kwa wale wanaotafuta wokovu ni ishara ya ushindi. Njia ya msalaba ni njia ya ushindi, na tunatamani fundisho letu leo litoke kwa njia hii ya msalaba. Kwenye njia ya msalaba huwa tunaanza kituo kile cha kwanza kwa kusema Yesu anahukumiwa afe. Sijui unaposema hiyo ama unapoenda kwenye kituo cha kwanza, nini inakujia? Mara nyingi tunaangalia wanaomhukumu Yesu, lakini hapo ujiulize, Nini anahukumiwa? Why is he being condemned? Ni kwa sababu ya dhambi. Yesu hajatenda makosa, Yesu hajatenda dhambi. Ni kwa sababu ya dhambi ya nani kama sio yako na yangu? So unapoenda kwenye kituo cha kwanza, nasema Yesu anahukumiwa afe. Ni vizuri kukumbuka anahukumiwa afe kwa ajili ya dhambi yako na dhambi yangu. Ndio muhimu sana. Eneo ambalo Wakristo mara nyingi hatuangalii, tunaangalia wale ambao walikuwa wanatembea naye wakati ule, hatujiangalii sisi ambao tuko hapa wakati huu. Wanasema aachiliwe Baraba, Yesu auawe. Aachiliwe muuaji, Yesu auawe. Aachiliwe mfisadi, Yesu auawe. Leo hii mimi ninapofanya ufisadi, ninapofanya corruption, ninatamka yale maneno, mfisadi aachiliwe, Yesu auawe. Leo hii ninapotoa mimba, ninaua, nasema muuaji aachiliwe, Yesu auawe. So njia hii ya msalaba haihusu wale, inakuhusu wewe na mimi. Tumsifu Yesu Kristo. So naomba jioni ya leo uanze kujiangalia kwa mtazamo wa kwako, sio wale. Ilikuwaje kwako wewe? Ni njia ya msalaba kwa njia gani? Kituo cha pili tunasema Yesu anapokea msalaba. Yesu anapokea msalaba. Ni msalaba wa nini? Ni msalaba wa nani? Kristu hajatenda dhambi. Kristu hajafanya makosa. Msalaba ilikuwa ni ishara, watu waliotundikwa kwenye msalaba ilikuwa ni ishara ya watu ambao ni walaghai, watu ambao wamelaaniwa, ni walitundikwa kwa msalaba. Sasa Yesu anapochukua msalaba, hachukui msalaba kwa sababu amelaaniwa ama yeye ni mlaghai, ni kwa sababu mimi na wewe ni walaghai, ndio anachukua msalaba na laana zetu ili aende akazitundike msalabani. Hii njia ni kwa ajili yako na kwa ajili yangu, sio kwa ajili ya Yesu. Kila neno la Mungu kwenye neno la Mungu halijatamkwa kwa manufaa ya Mungu. Kila neno la Mungu ni kwa manufaa ya wanadamu, kwa maana hakuna kitu ambacho mimi na wewe tutafanya tumfanye Mungu awe Mungu zaidi. Tayari yeye ni Mungu. Kwa hivyo njia hii is not about pitying Christ, sio kumhurumia Yesu, jamani aliteseka. Baada ya kumhurumia, ndio swali kubwa kwako leo na kwangu leo, ili isiwe ni njia ya kawaida. Ni wakati wa leo tunaifanya kwa huzuni sana, ni kana kwamba mambo yameharibika hapa ndani ya kanisa. Nikitoka nje inakuwa na maana yoyote ama ilikuwa ni drama? Uliza mwenzako, unafanya drama ama unamaanisha wewe? Tumsifu Yesu Kristo. Kituo cha tatu, Yesu anaanguka mara ya kwanza. Kwa nini anaanguka? Ndio swali. Amelemewa na uzito wa dhambi. Dhambi za nani? Za wale wa jamaa. Amelemewa na uzito wa dhambi. Ndio mimi na wewe tunafaa tujiulize, ni dhambi za nani zinafanya alemewe? Kwa nini Mungu mwenyewe anaanguka chini? Uzito wa dhambi, viboko anavyochapwa, mate anayetemewa, matusi anayetukanwa, hii yote ni kwa ajili yako wewe na kwa ajili yangu. Tukifahamu hivyo, njia hii ya msalaba haitakuwa ya kawaida tena. Mfungo huu wakati wa Lent haitakuwa kama mwaka jana, mwaka juzi, ambaye tunafanya tu wakati mwingine kama kuigiza. Father amehubiri, hata jana baba alihubiri, hata Mkiri alisema tunapata ishara za nje, lakini kwa ndani hakuna mabadiliko, kwa maana imekuwa ni kawaida. Naomba isiwe ni kawaida. Hii njia ni sala ya nguvu sana kwa mtu ambaye anafungua macho ya ndani kuona kwamba inamhusu yeye na mimi, wala si wale, sio wale, inanihusu mimi kikamilifu. Kituo cha nne, Yesu anakutana na mama yake. Uchungu kiasi gani? Mama anapata uchungu wa mtoto. Kwa nini huyu mama ana uchungu? Kwa sababu mtoto wake ni mkora? La hasha. Sababu mtoto wake ni mwizi? La hasha. Sababu mtoto wake amekosea? La hasha. Kwa sababu gani mama anateseka? Tunasema tunampenda Bikira Maria kama Wakatoliki. Ni sababu gani mama anateseka?
Wakati wa Kwaresma kama miaka nyingine yoyote, mama anapata uchungu, mtoto wake anateseka kwa ajili ya dhambi zangu mimi na dhambi zako. Kituo cha tano, Simoni wa Kirene anamsaidia Yesu. Anasitasita kwanza, lakini mwishowe anachukua msalaba anabeba. Swali ni kwako na kwangu, je, huo unabeba msalaba? Huo unaukubali ama huo unaukataa? Simoni alisitasita, lakini baadaye akachukua msalaba akaubeba. Ndio maana na mfano wa kuigwa, mimi na wewe tunachukua msalaba wetu. Kristo anasema mfuasi wangu ni lazima ajikane, must deny yourself. Ni lazima nijikane, ni lazima ujikane, uchukue msalaba wako umfuate yeye. La sivyo, anasema haustahili kuwa mfuasi wake. We have to deny ourselves. Kuna vitu lazima tupoteze, kuna umimi, me, myself and I. Ni lazima tuachilie, tuchukue msalaba wetu tuweze kumfuata Kristo kama vile Simoni wa Kirene alifanya. Hatuwezi kuwa tunakuja kanisani kwa njia ya msalaba, tunasema tunatembea na Yesu, tumechukua msalaba kama Simoni, nikitoka nje matusi ni kama yale ya juzi. Nyumba ndogo bado inanisubiri. Watu wakiiba maploti bado utaiba, wakienda kwa waganga bado nipo na bado nabeba msalaba. Msalaba upi? Kalvari kulikuwa na msalaba mitatu. Uliza mwenzako, msalaba wako ni upi? Ule wa Yesu au ule wa wezi? Tumsifu Yesu Kristo. Ni lazima tofautishe msalaba hii. Kristo anasema nira yangu ni nyepesi, mzigo wangu ni mwepesi. Nira yangu, chukua msalaba wako unifuate mimi, ujikane ili uweze kupatikana. Kituo cha sita, Veronika anapanguza uso wa Mungu, uso wa Kristo, matendo ya huruma, anampanguza uso Kristo. Wewe huwa unampanguza ama unaongeza kichapo? Ninapotenda dhambi ninampanguza Yesu uso ama naongeza viboko? Viboko. Matendo ya huruma, Yesu anasema mtoto mdogo huyu unapompa kikombe cha maji unanipa mimi. Unapoenda kuona mgonjwa hospitalini unamuona Yesu. Unapomkabidhi kijana mmoja mtaani chakula, ni Yesu unampa chakula. Unampanguza Yesu uso kama Veronika. Kwa hivyo si jambo la wakati wa Kwaresma tu, inafaa kuwa ni maisha ya Mkristo kila wakati. Mkristo tunafaa kuwa kila siku unabeba msalaba kumfuata Yesu, unampanguza uso kila siku kama Veronika. Mara nyingi napenda kusema leo hii Yesu akaja mwenyewe physically tena arudi hapa, Yesu asimame pale nje, watu wasikie Yesu yuko pale nje. Hapa watu watapigana nje wakisema gari yangu ndio itambeba, atalala kwangu. Wangapi angependa Yesu alale kwako? Tumsifu Yesu Kristo.
Daima na milele. Amina.
Tumsifu Yesu Kristo. Wangapi wangependa Yesu alale kwako? Uliza jirani yako, umesaidia wangapi hawana kulala? Wengi watapeleka Yesu hata Intercontinental amnunulie chakula. Wale watoto mitaani umewahi wanunulia hata mkate na maziwa. Kama unangoja Yesu ashuke mwenyewe umpatie treat, ndugu yangu umechelewa. Anza leo, Yesu yuko pale mtaani. Yesu yuko na njaa, hasa wakati wa corona. Veronika anampanguza uso, anafanya tendo la huruma, jambo zuri. Sisi tembee njia ya msalaba, mtoto wa mtaani pale ukimwona unamvuka kama ananuka mavi, naambia Yesu ananuka mavi Yesu. That's what we are doing. Kituo cha saba, Yesu anaanguka mara ya ngapi? Ya pili. Analemewa na mzigo wa dhambi, viboko vinalia, damu inavuja mwili mzima. Yesu amelemewa na dhambi zangu, dhambi zake. Navyozidi kutenda dhambi, nazidi kucharaza, nazidi kukata mwili, nguo inashikamana na madonda, dhambi zangu zinafanya shikane nguo na madonda. Yesu anateseka, analia, anasema Steve, nilifikiri wewe ni Mkristo, Jililieni. Jiulize kwa nini Yesu alishuka kuja kutembea njia ya msalaba kwa ajili ya dhambi zetu. Akisema tujililie, anasema tujililie kwa sababu bado tunatenda dhambi tu kanisani. Ndiye anasema jililieni nyinyi, sio mimi. Mimi ni Mungu, nimekuja nichinje sadaka kwa ajili yenu kwa sababu nawapenda. Jililieni nyinyi na watoto wenu, ndiye anavyowaambia. So unapotembea unasema jamani, Yesu aliteseka, anaanguka mara ya pili. It's not about Jesus. It's about you kumuiga Jesus. Hajatenda dhambi, yeye ni Mungu daima. Amekuja kwa ajili ya mimi Steve, dhambi zangu binafsi, na wewe dhambi zako binafsi. Hata ungekuwa ni wewe peke yako dunia nzima, Mungu bado angekupenda, amtume Yesu because of your sins personally. That's how much he loves you. Akina mama wanalia, nawaambia msinililie mimi. Hamjaelewa fumbo hili. Unapotembea si utembee umhurumie Yesu, tembea ujihurumie. Sababu ameshachinjwa sadaka. Wewe piga mahesabu, ameshachinjwa sadaka, uwe kwenye charismatic miaka 50, uwe kwenye kwaya miaka 40, uwe CWA miaka 30, uwe CMA miaka 50, uende kule kwa uambie Bwana Bwana, kwambie sikujui. Haukujililia, haukubadilika pamoja na njia ya msalaba. Uliza mwenzako, umefanya njia ya msalaba ngapi? Nyinyi mwenzako umebadilika kiasi gani? Ama ni drama tu? Je, unajililia? Unalilia watoto wako? Wazazi, nataka niwaambie hivi, neno la Mungu linasema tukitenda dhambi, tukikosa kutii Mwenyezi Mungu, watoto wetu wamelaaniwa, hatuwapendi. Huwa naambia mzazi wangu, my dad and my mom, dad, mom, usinidanganye I love you, alafu unasema nakulaani pia. Akifanya dhambi analaani mimi. Hasa watoto ambao hawajui kutetea imani yao, tunawalaani. Biblia inasema watoto wenyu watalaaniwa. So when you're committing sin, you don't love your child. It's a lip service, it's a lie. Kama unampenda mtoto wako, utaishi maisha mazuri, abarikiwe kama watoto wa Abrahamu. Hii njia ya msalaba itafanya nibadilike, lakini kama nitatembea kama drama, baada ya hapa niingie pale bado nyumba ndogo. Kuna watu wako hapa sasa, hii njia ya msalaba hapa tunaongea na bado anawaza hiyo dhambi, anaiwaza. Kituo cha 9, Yesu anaanguka mara ya ngapi? Dhambi zimemlemea, laana zetu zimemlemea, ufisadi umemlemea, na bado ufisadi leo umejaa. Huwa nauliza hata hapa kanisani, hapa tu kanisani, wacha kule, wacha na kina Uhuru Kenyatta na kina Raila na kina Ruto, wachana na hao. Hapa saa hizi Father angushe 10,000 hapa hapa, yaani watoto wametoka nje waangalie, hakuna mtu, ni wewe na 10,000, hakuna mtu, na kwa hakika hakuna mtu, na wewe unajua ni ya Father. Ni wangapi wanaambia Father 10,000 yako, ama utasema unajibu maombi, na bado tunatoka kwenye njia ya msalaba. Mungu anataka tuache unafiki. Father amezungumzia kuhusu Wafarisayo. Kwa nini Wafarisayo jina lao limeharibika? Unafiki. Wanawekea watu mizigo ambayo hawabebi. Tusiwe hivyo, tuishi tunachokihubiri, tuishi tunachokikiri. Tulisema tumemkataa shetani na uongo wake wote na ufisadi wake wote na uchawi wake wote, sio changanya changanya. Kituo cha 10, Yesu anavuliwa nguo, amejaa vidonda, anavuliwa nguo, nguo inatoka na yale madonda yanafunuliwa yote. Uchungu sio uchungu. Yeye ni Mungu mtu, kwa ajili ya utu wake analia kwa uchungu. Na hata leo ninapoendelea kufanya dhambi maksudi, ninamvua Yesu nguo live. Siku moja nikaambia kijana mmoja mdogo, kaje mbele, kakaja na t-shirt. Kaambia kijana, vua t-shirt, akatoa. Akakuniuliza swali. Nikaambia mzee mmoja kibonge kama mimi, amevaa shati safi, akaja mbele, kaambia mzee, toa shati. Kaniangalia.
Siwezi. Kwa nini? Aibu. Kabla wewe unaona aibu watu 200 hapa, na Yesu alivuliwa zote. Kanisa ndio naona aibu inavalisha nguo, lakini alivuliwa akabaki uchi wa mnyama, akakubali kula hiyo aibu kwa sababu anakupenda wewe, ili uokolewe tokana kwa dhambi. How much he loves you. Uchi wa mnyama alivumilia yote. Do you know why alivumilia? Unajua kwa nini hakula aibu? Kinacholeta aibu ni dhambi. Without sin, Adam and Eve walikuwa wamekaa tuputupu na hawakuona ni kitu, walikuwa sawa. Dhambi ilipokuja ndio wanakimbia wanatengeneza matawi. Uliza mwenzako, matawi imekaa siku ngapi kabla haijakauka? Tumsifu Yesu Kristo. Yesu amevuliwa nguo, amebaki uchi wa mnyama because of my sins, ili nibadilike. Ninapoendelea kukaa kwenye dhambi, ninazidi kumweka Yesu uchi spiritually. Ninamvua nguo, ninamwaibisha every day. Mama yake anasikiaje? Anasema nampenda salamu Maria. Anasikiaje ninapofanya mwanae amekaa uchi, anachekwa na dunia nzima. Dhambi zangu mimi Steve, dhambi zako wewe. Na kitubio, tunaenda kitubio, Father, naomba naungama, nimezini mara 5, nisamehe ndio nipokee kesho, alafu nirudi tena kwa mpango wa kando. Imekuwa ni kama drama. It's like a joke. Kituo cha 11, Yesu anasulubishwa msalabani, yuko uchi. Askari anachukua misumari mikubwa na nyundo, anampigilia kwenye mikono, kwenye miguu, uchungu kiasi gani? Sasa wewe utaona yule askari, leo askari ni nani? Leo askari ni nani? Si ni mimi na wewe? Dhambi zako zinamsulubu. Yaani dhambi yako, kila dhambi unapotenda unapigilia nyundo, unasema pa. My sins and your sins are the hammer and the nails of today that are making Jesus to scream in pain. So ndugu yangu, dhambi tusione kama ni kitu kidogo. Jamani, tunamtesa Yesu. Hapo kuuliza nani anampenda Yesu, mikono yote juu. Utampenda mtu ambaye unamtesa makusudi? Ndio swali kubwa kwa njia ya msalaba. Tuombe Mungu leo atusaidie mazoea haya ya kutenda dhambi tu kwa sababu tenda kitubio, tunakufuru ile sakramenti. Mungu asaidie mimi niawache na wewe yake. Tuishi Ukristo wetu kweli, sababu Yesu kuteseka ikamilike. Njia hii ya msalaba haiko ya raha, ni njia ya uchungu. Tunapoendeleza machungu, Kristo anasikiaje? Wewe kwenye masikio yako naomba Mungu akufanye leo usikie hiyo msumari na hiyo nyundo. Yaani leo ukilala naomba Mungu akusaidie usikie pa, usikie Yesu akipiga kelele, unaambia kama utatenda hiyo dhambi tena. Kituo cha 12, Yesu anafanya nini? Anakufa. Kwa sababu gani? Kwa ajili ya dhambi za nani? It's very easy kuona kama ni wale wa jamaa. Askari ni wabaya sana. Wanawezaje kuua Yesu? Kwa nini amekufa? My sins and your sins. Tena hiyo kituo ya 12, jamani, hata hatuinuki kwa magoti. Tumeinama toba. Kutoka pale nje. Hiyo ni ya kwako Yesu. How does God feel? Baada ya kumtuma mwanao aje apitie mateso haya yote na bado mimi niendelee kumtesa, kile kilichofanya ashuke aje ateswe, apigwe, atemewe mate, asulubishwe, afe, achinjwe sadaka, ili mimi nihame upande wa shetani. Atendaye dhambi ni wa nani? Atendaye dhambi ni wa nani? Wa Cathedral. Uliza jirani yako, wewe ni wa nani? Hata ubatizwe, ukirudi kwa dhambi wewe ni wa shetani. Umejiuza mwenyewe. Nobody can sell you to the devil. Only you can sell yourself. It's a choice. Ni uamuzi. Uzuri wa Mungu wetu halazimishi. Ukiamua kuwa shetani asema sawa, nilishatuma sadaka, amechinjwa. The rest is yours. Kituo cha 13, Yesu anafanya nini?
Yesu anashushwa msalabani, ameshushwa. Jiulize, matendo yako yanamshusha ama yanamrudisha msalabani? When I'm continuing to commit sin, ninapoendelea kutenda dhambi, ninamrudisha Yesu msalabani. Ninapoendelea kutenda dhambi, ni kwamba mimi simshushi, simuonei huruma, namwinua tena, namrudisha msalabani tena na tena. So ni mimi niangalia matendo yangu, ni ya kutuliza moyo wa Yesu ama ni ya kumtesa Yesu? Ndio nafaa tujiulize, matendo yangu yanatuliza moyo wake au yanamtesa? Ndio swali kubwa ambalo nafaa tujiulize, kama kweli mimi ni wa kufanya atulie ama ni wa kumuumiza zaidi. Hakika haya mambo yanaumiza moyo wa Mungu, yanaumiza moyo wa Mungu. Na kama wewe hauumii, basi Ukristo wako utakuwa una dosari kubwa sana. Kama mimi siumii kama Steve kwa yale mambo ambayo Yesu anapitia, itakuwa Ukristo wangu ni feki. Tuombe Mungu leo tuache kuwa Wakristo feki, tuwe Wakristo wa kweli, wanaotii neno la Mungu, wanaotii njia za Mungu, wanaoishi Ukristo wao. Si kusema kila mtu anatenda dhambi. You are not everybody. You are you. Wewe ni mtoto wa Mungu, amechinjwa sadaka kwa ajili yako wewe binafsi. Wacha wengine wawe wafisadi, wewe usiwe mfisadi. Wewe ndio uwe mwanga. Mwanga ukienda kwa giza, giza litoweke. Giza litowekaje? Nikisema kila mtu anafanya kani, wacha niwe giza. Maisha haya yote, mateso haya yote yatakuwa na sababu gani kwetu? What will be the purpose? Kituo cha 14, Yesu analazwa wapi? Kaburini. Analazwa kaburini. Kituo cha 14, Yesu analazwa kaburini. Ameenda pale kwa siku tatu, amelazwa mwili. Ni mwili ndio ulilazwa. Jamani, Mungu hawezi kufa. Mungu akifa si dunia imesizi. Mwili ndio ulikuwa kaburini, roho yake ilienda kazi siku tatu. Biblia inatuambia, zile barua za Petro zinatuambia kwa zile siku tatu Yesu alishuka kule kuzimu, alienda kuhubiria zile roho zilikuwa kwenye kifungo, alienda kumnyang'anya Ibilisi funguo, alienda kumnyang'anya mamlaka. Zile zilikuwa siku tatu za ushindi, za kuharibu magereza, kuyafungua ili tufufuliwe tuweze kuishi milele. Ni siku tatu za ushindi. Ndio Yesu alishuka kule chini kwa siku tatu. Wakati anafufuka, watu wengi walifufuka, wale walikuwa wamekufa pale mbeleni, sababu ilikuwa ni siku tatu za ushindi. So mwili ulikuwa kaburini, Yesu bado alikuwa kazini. Mungu hakwenda likizo siku tatu. Alikuwa kazini ya kukuokoa, alikuwa kazini ya kuokoa ndugu zetu, alikuwa kazini ya kumnyang'anya Ibilisi funguo, ile mamlaka ambayo alitupokonya, alipokonywa tukarudishiwa sisi. Pigie Yesu makofi mazuri jamani. Yaani Kristo amefanya kazi yote, amemaliza. Amemwaga tone ya mwisho ya damu, ameniweka huru, amekuweka huru. Kituo cha 15, Yesu anafufuka, ushindi, gereza limefunguliwa, tuko huru. Swali ni, are you free? Je, wewe uko huru? Tulikuwa gerezani kwa ajili ya nini? Dhambi. Amekufa kushinda nini? Dhambi. Kama bado niko kwenye dhambi, am I free? I'm not free. Bado ni mtumwa. So kile Yesu alichotesekea, akapigwa, akachinjwa, akashuka, akamnyang'anya Ibilisi funguo, mimi nikienda kuishi dhambi hakijakamilika kwangu, ni kama I am wasting the grace, ile neema ninaipoteza. Itakuwa ni kama Yesu alifanya kazi bure juu ya maisha yangu. So tuombe Mungu leo atupe neema ya kuweza kurudi kwa njia za Mungu kamilifu, mbali si kukaa pale vuguvugu, mguu mmoja kanisani, mwingine duniani, mmoja kanisani mchana, usiku kwa waganga, rozari shingoni, hirizi kiunoni, na changanya Yesu ambacho ni kitu ambacho kinamuumiza. Namalizia kwa Mathayo 16 24 hadi 26. Mathayo 16 24 hadi 26. Kisha Yesu akawaambia wanafunzi wake, mtu yeyote akitaka kuwa mfuasi wangu Lazima ajikane mwenyewe, auchukue msalaba wake, anifuate. Mtu yeyote akitaka kuwa mfuasi wangu lazima ajikane mwenyewe, auchukue msalaba wake, anifuate. Maana mtu anayetaka kuiokoa maisha yake mwenyewe atayapoteza. If you're trying to save yourself, you lose yourself. If you're trying to save your life, you lose your life. Hauwezi jiokoa. Yesu ndiye alichinjwa sadaka ili uokolewe, na anasema lazima ujikane, lazima uchukue msalaba wako uweze kumfuata ili uweze kupokea huo wokovu. Lakini mtu anayepoteza maisha yake kwa ajili yangu atayapata. Je, mtu atafaidi nini akipata utajiri wote wa ulimwengu na hali amepoteza maisha yake? Au mtu atatoa kitu gani kiwe badala ya maisha yake? Ni faida gani mtu kupata ulimwengu wote na mwisho apotee? Tunakosa kufuata njia ya msalaba vizuri kikamilifu kwa ajili ya kutafuta vitu vya kuonekana, pesa, urembo, wanaume wenye pesa, wanawake wenye urembo, wenye mali, watu wanaenda kwa uchawi ili wapate pesa. Hivi ndio vitu vinafanya hatufuati njia ya msalaba kikamilifu. Tunaifanya kama drama, tunaigiza, tunamaliza, natoka, tumeinama, fika pale nje umeinuka, umeanza kupiga simu, hello, ulikuwa hoteli gani? Drama. Mungu anihurumie, Mungu akuhurumie, Mungu atusamehe, atusaidie tuache drama. Ambia jirani yako ache drama. Hebu simama, funga macho yako, sema na Mungu. Unajijua, anakujua. Wewe ndio unajua kama umekuwa ukifanya drama ama umekuwa ukimaanisha. Wewe ndio unajua kama wakati wa Lent unaposali zaidi, unapofunga zaidi, unapofanya matendo ya huruma ni ya kweli ama ni kupumbaza wanadamu, kwa maana huwezi mpumbaza Mungu. Kama ulikuwa unafanya drama, omba msamaha. Kama nia haikuwa sawa, unatembea njia ya msalaba lakini vituko vya dunia upo, omba msamaha, kwa maana unamdhihaki Mungu. Mwili wa Kristo, amina, na huku unafanya vituko. Omba Kristo atuhurumie, Kristo atusamehe, Kristo atubadilishe, Kristo atutakase, tuwe viumbe vipya. Njia ya msalaba ni njia ya ushindi, ni njia ya wokovu. Alishamwaga damu kwa ajili yako, lilia damu yake kutakase. Anasema omba na utapewa, tafuta na utapata, bisha na utafunguliwa. Lilia damu yake kutakase, alichokufia kikamilike, isiwe ni mchezo. Damu ya Yesu ina nguvu, inavunja kila laana, inavunja kila mikataba kinyume na yeye, inaondoa kila dhambi, inanena mema juu ya maisha yako, inavunja ngome zote, inatoa magonjwa. Tunapofanya njia ya msalaba kikamilifu, napoamini nguvu ya msalaba na damu yake Yesu inayetakatukuza msalaba, inakuwa na nguvu kwa maisha yetu. Pale msalabani alisema yamekwisha. Yesu, naomba leo yeye kweli yamekwisha, magonjwa yakwishe, laana ziondoke, vifungo vikatike, tuwe huru Bwana, tukufuate kwa njia ya msalaba kikamilifu, mfalme wa ajabu. Tuondolee drama, Kristo mfalme, tupe neema ya kukuishi, ya kukuenzi, ya kukutukuza. Tuwe mwanga kwenye ndoa zetu, tuwe mwanga kwenye familia, tuwe mwanga kwenye majirani, tuwe mwanga kwenye kanisa, tuwe mwanga nchini yote na dunia nzima. Tusamehe kwa kubali giza liingie kanisani badala ya tuwe mwanga. Achilia Roho wako Mtakatifu, jiombee Roho Mtakatifu, jiombee. Anasema omba na utapewa, tafuta na utapata, bisha mlango na utafunguliwa. Pray for yourself. Ask and you shall receive, seek and you shall find, knock and the door shall be opened unto you. Jiombee Roho Mtakatifu, pray for yourself. Anasema omba, hakusema Steve akuombee. Anasema omba na utapewa, tafuta na utapata, bisha mlango utafunguliwa. Kristo mfalme, fungua mbingu, achilia neema yako. Kweli Kristo, tumekusaliti, tumekuasi, tumewacha njia zako, tumeconform kwa njia za kidunia, Tuhurumie, samehe, tutakase, jaza Roho yako Mtakatifu tena. Roho wa kweli atuongoze kwenye kweli yote, hata kama itagharimu maisha yetu, tubaki ndani yako nawe ndani yetu mpaka tufike kwako mbinguni. Hapa duniani tuponye, utubariki, tufungue, utulinde Bwana, na mwisho wa safari hii, safari ya njia ya msalaba, njia ya wokovu, itufikishe kwako mbinguni, tuishi na wewe, tujienjoe na wewe milele na milele. Kwa njia ya Kristo tunaomba na kuamini, amina. Kwa jina la Baba, la Mwana, Roho Mtakatifu, amina. Pigia Yesu makofi mazuri.